Wizara ya Elimu hivi karibuni imefanya ukarabati wa shule nyingi. Kwa hiyo nadhani masuala ya ukarabati ni jukumu ambalo sasa hivi wizara wanalifanya, na hili nadhani tuwafikishia ili tuone nalo linachukuliwa hatua. Lakini chumba cha kompyuta mbunge ameanza kufanyia kazi, nalo tutaona namna ambavyo tutafanya. Lakini kuna mwanafunzi hapa anasoma form 6 ana ile ulemavu wa uoni. Nani anaitwa? Shaban. Shaban alisimama pale. Mimi naomba nitoe ahadi kwa Shaban. Akipata qualification ya kwenda chuo kikuu, mimi nina zawadi yake, Mwalimu Aliidi, njoo unikumbushe. Shabani, ikiwa mwalimu atasahau, uje wewe kumkumbusha au wenzio wamkumbushe Mwalimu Aliidi kwamba mgeni rasmi aliahidi zawadi kwa Shabani akipata qualification ya kwenda chuo kikuu. Regardless kapata qualification gani, lakini imemruhusu kwenda chuo kikuu. Sawa? Basi mimi naahidi zawadi yake utaiona wakati huo, lakini naamini ataifurahia. Wanafunzi waliopo ni 134. Tunatamani kuona division 1 134. Ikikosekana basi angalau zipatikane division 2, lakini division 3 tunataka tuziondoe, sio 0 na 4, tuondoe division 3, hiyo ndio iwe moto, tuweze ufaulu wa 1 na 2. Kwani zile skuli zote ambazo zinaweka division 1 tupu, wao waweze wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Tunaweza. Sawa? Nimeona pale imeandikwa division 1 is possible. Ni possible. Tunaweza kupata division 1 wote. Kwa hiyo tujipangeni kuhakikisha kwamba wote 134, ikiwa si mwaka huu basi wanaokuja tuhakikishe kwamba wote wanaoingia wanapata division 1. Na hili narejea kulisema kwamba ikiwa tutashirikiana, matokeo haya kuanzia hii ni mahafali ya 10, basi naamini kwamba kama si matokeo haya yajayo tutaweza kuweka division 1 wote, kwa sababu commitment kubwa naiona kwa walimu. Walimu wameonekana kwamba wana commitment kubwa, ushirikiano ni wa hali ya juu, lakini pia tukikamata kamati ya skuli inaonekana iko vizuri, lakini pia wazazi, kwa bahati mwalimu mkuu amesema kwamba wazazi ndio wanaochangia kwenye kambi. Hii ni kuonesha utayari. Tukishirikiana sisi kwenye huu utatu, hakuna ambalo litashindikana, na matokeo haya yakiwa mazuri, maana yake ni mazuri ya kwetu sisi, yani jamii yetu. Vijana niwahusie jambo moja kabla ya kumalizia, niwahusie jambo moja. Kumekuwa kuna changamoto kubwa kwa vijana wa marika yenu kwenye suala la dawa za kulevya, suala la udhalilishaji. Masuala haya yamekuwa ni changamoto kubwa kwenu. Naomba jilindeni sana hivyo vitu, dawa za kulevya, udhalilishaji. Kila mmoja aseme no kwa hivyo vitu. Mashambulizi zaidi yanakuja kwenye age zenu. Semeni no kwa mazingira hayo ya hivyo vitu. Ukiangalia kesi nyingi sasa hivi zinazohusu madawa ya kulevya na udhalilishaji zinahusu age hizi za kwenu. Hata ukienda katika wale waliowekwa rumande, basi ni age zenu. Jihakikisheni kwamba mnaondoka. Watoto wa miaka 18, 19, 20 wanaingia sana kwenye hayo majanga. Hakikisheni hamuelekei huko, bado mnatakiwa kwenda shule kusoma, ndio wajibu wenu mkubwa. Hivi sasa kama siku kwenu nyinyi ndo alfajiri inachomoza, mnanielewa? Kama siku ndo alfajiri inachomoza, basi hakikisheni mnaanza safari yenu ya kuyatafuta maisha yenu. Mnanielewa? Hili ni la kwenu, wajibu wenu ni huo. Nyinyi sasa hivi hamgawi hata chumvi nyumbani. Hakikisheni mnasoma, huo ndio wasia wangu kwenu. Baada ya hayo niseme kwamba Niwashukuru tena walimu, lakini nishukuru tena uongozi wote wa skuli pamoja na Wizara ya Elimu kwa kuniona kwamba naweza kuja hapa kusimama kusema chochote, na niseme nawashukuru, asanteni sana kwa kunisikiliza, na niko tayari kuendelea na ratiba kama ilivyo. Asante sana.
Wanafunzi kwanza, kwa upande wa walimu, kuwataka kwamba juhudi za kufundisha ziongezeke, matumizi ya visaidizi katika kusomesha viwepo, na vile vile zile teknolojia ya kisasa ambazo tumeziweka madarasani, basi walimu waweze kuzitumia kwa wingi sana. Na kwa upande wa wanafunzi, wito wangu ni kwamba wanafunzi waongeze juhudi. Lengo au dira ya skuli yetu hii ya Faraja ni kuondoa kabisa division ya daraja la 0 pamoja na daraja la 4, kubaki angalau daraja la kwanza, la pili na la tatu. Kwa hivyo wanafunzi, wito wangu waongeze juhudi katika masomo ili waweze kuletea mafanikio mazuri skuli yetu. Maadili, nidhamu ni kila kitu, ndio kitu cha mwanzo. Bila ya kuwepo kwa nidhamu hakuna mafanikio. Skuli ya sekondari ya Faraja inapigania wanafunzi kuwa na nidhamu nzuri. Utakapokuwa na nidhamu, maana yake kwanza utahudhuria skuli kwa wakati, utahudhuria skuli kama inavyotakikana kila siku, lakini utakuwa unamheshimu mwalimu, kazi anazokupa utakuwa ukizifanya, taratibu na kanuni za skuli utakuwa ukizifuata. Mambo haya yatapelekea mwanafunzi kufanya vizuri katika masomo yake.